Sana amenisaidia mpaka hapa.
Simoni,
Sawa.
nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nilikuwa mjamzito, nimejifungua. Namshukuru Mungu alikuwa pamoja na mimi.
Hebu tuambie sasa, kabla ya kuja hapa ilikuwa kwaje?
Kabla ya kuja hapa nilikuwa na changamoto, nilikuwa nikibeba mimba ikifikisha mwezi mmoja tu inaharibika.
Wewe ulikuwa mjanja, ikiwa na mwezi unajua?
Nilikuwa nikipima, maana nilikuwa nahitaji sana.
Sawa.
Ikifikisha mwezi mmoja inaharibika, au ikiwa ina mwezi mmoja na wiki 2 inaharibika.
Sawa.
Sikuwahi kufikisha miezi 2. Yaani ni mwezi tu mmoja au na wiki 2 imejitahidi inaharibika.
Ni kama ngapi hivi ziliharibika?
Zilikuwa ni mimba 5. Na nimesumbuka kwa hili tatizo kwa muda wa miaka 4.
Sawa.
Hilo tatizo lilikuwa likinisumbua sana. Nilizunguka kwa waganga mimi na mume wangu, lakini sikufanikiwa.
Kwa waganga ulikuwa mnaenda kufanyaje?
Kwa ajili ya kutafuta mtoto.
Kutafuta mtoto.
Ndio.
Mlikuwa mnapewa nini sasa?
Tunapewa mara dawa, sijui mara muoge, mtumie.
Sawa.
Lakini ukishashika tu ujauzito unaharibika.
Unaharibika na dawa na hela imeenda.
Na hela imeenda.
Kwenye upande wa hela umetoa kama ngapi kama unaweza ukawa unakumbuka?
Hela nyingi mno, zingine hata siwezi kuzikumbuka.
Sawa. Kwa hiyo ilikuwa kila mkisikia mganga huku mnaenda, mnasikia mganga huku mnaenda.
Naenda. Ndio.
Ulifika fikaje hapa?
Yaani mimi nilikuja hapa, kuna siku moja nilikuwa nimeenda kusukwa. Nilipoenda kusukwa kuna mdada fulani hivi msusi alikuwa anafahamiana na Spora. Nikawa namuuliza, jamani mimi na changamoto, nakuwa nashika mimba zinaharibika. Hivi hamna hata kanisa lolote huku anapoombea nikaombewe?
Sawa.
Akawa amenielekeza akaniambia kuna dada hapa nafahamiana naye akupeleke kwenye hilo kanisa. Ndio Spora sasa.
Sawa.
Akawa amenileta. Baada ya hapo, na kuna mtoto wangu hapo Fredrick, na yeye ndo akawa ameniongoza akaniambia, mama, kaa tu katika Mungu utapata hitaji la moyo wako.
Sawa. Sawa.
Namshukuru Mungu. Na nilikuwa na changamoto pia kwenye ndoa yangu. Ilifikia hatua mpaka mume wangu akawa anaambiwa tafuta mwanamke mwingine.
Ili wewe uache solema. Lakini sasa hivi nawaambiaje ambao mimba zinatoka, ambao hawazai, nawaambiaje?
Wasikate tamaa, wamuombe Mungu yupo. Ninamshukuru Mungu sana, amenisaidia mpaka hapa. Namshukuru sana Mungu, amenisaidia mengi sana. Hata ndoa yangu ilikuwa inaelekea kuvunjika. Namshukuru Mungu kwa kweli, amejibu hitaji la moyo wangu. Sasa na mimi na mtoto pia kwa mara nyingine.
Amina. Haleluya. Barikiwe sana. Uje hapa sasa.